Wala hata usichoke. Mungu yuko mahali hapa vile alivyokuwepo asubuhi na saa hii yupo vile vile. Ule upako ambao ulikuwa unatembea asubuhi na saa hii unatembea vile vile. Mungu yuko, kwa hiyo endelea kukaa rohoni wala hata usifanye haraka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tumefika kwenye kipengele cha elewa manufaa yaliyo ndani ya kazi ya msalaba. Elewa manufaa yaliyo ndani ya kazi ya msalaba. Kutoka kwenye kichwa cha somo kinachosema muonyeshe Mungu upendo wako, nafanya bidii kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba. Kwa hiyo kutoka kwenye upendo tukaja kwenye bidii, lakini tuko kwenye kazi ya msalaba. Kama somo linavyosema, muonyeshe Mungu upendo wako, nafanya bidii kumtafuta ili unufaike na kazi ya msalaba. Kwa hiyo kama tulivyoona toka huko tulikotokea, lakini hapa tuko kwenye kipengele kinasema elewa manufaa yaliyo ndani ya kazi ya msalaba. Kwa hiyo tunaposema unufaike na kazi ya msalaba, tunaona kuna mambo hapo lazima ujue kwamba unanufaika kitu gani na kazi ya msalaba. Ndani ya Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu, na kama alishakufa sasa tunanufaika vitu gani kutoka kwenye hiyo kazi yake ya msalaba? Kwenye hiyo kazi yake ya msalaba, yes, tunanufaika vitu gani? Manake ukisema namwamini Yesu, ninampenda Yesu na ninamwabudu, manake ndani ya hiyo ibada unaifanya kuna kunufaika na huyo Mungu uliyemfuata. Au kusema mimi ni Mkristo, ndani yake kuna manufaa. Ndio maana nilikutolea mfano kama ambavyo wale wanafunzi wa Yesu wakina Petro wakafika mahali wakamuuliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, kwako tutapata kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikufundisha kwamba lazima ujue na manufaa yaliyoko kwa huyo Yesu uliyempokea. Lazima uelewe kwamba ninanufaika vitu gani na huyu Yesu. Isiwe sifa tu kusema mimi ni Mkristo na Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu. Ndiyo, lakini unanufaika nini sasa na yeye kufa msalabani? Kitu gani unakipata? Maana kama anasema kwa kupigwa kwake wewe umepona, tunataka tuone hilo neno likitenda kazi kwenye maisha yako. Tunaelewana vizuri? Kile kilichofanyika msalabani kikunufaishe nawe uelewe. Tusibaki kuwa tu na majina ya kuita Wakristo, lakini tuwe tunaelewa kile kilichoko ndani ya kazi ya msalaba. Haleluya. Kwa hiyo elewa manufaa yaliyo ndani ya kazi ya msalaba yako mengi sana, mengi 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 sana. Pale mwanzo tulijifunza kuwa kwa kupigwa kwake tumepona na mambo mbalimbali. Yani kwa kupigwa tu kwake Yesu msalabani, wewe umepona na mambo mbalimbali, yani mambo mengi mengi tu. Bwana Yesu asifiwe, ambayo umepona. Tukasoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 5, ambao unasema kuwa Mungu, labda ni usome tu, ni usome nisije nikaunakili vibaya. Usome ili nisije nikaunakili vibaya huo mstari. Lakini kuna kitu cha muhimu sana ambacho hapo kipo mstari wa 5, 53.
Sema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kuna mambo alikuwa anayapitia kwa ajili yetu. Tunaelewana vizuri? Ili tuweze sisi kupona kwa kupigwa kwake. Sasa kupona kuko kwa aina nyingi na kupona vitu vingi, sio kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapona mambo mengi sana. Cha kwanza, unapona dhidi ya adhabu ambazo Mungu alikuwa anahitaji kuziachilia kwako. Lakini sasa kwa sababu Yesu yupo, anakukingia ile adhabu ambayo Mungu angehitaji kukuadhibu wewe, au kwa namna nyingine kuna jambo ambalo ungelifanya kwako usinge kuwako msamaha. Kwa hiyo Yesu anachofanya, anaachilia msamaha. Kwa hiyo anasimama katikati ya kosa lako. Tunaelewana vizuri? Ndio maana nasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa hiyo ndio maana alichubuliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo vile vyote vilikuwa vinatokea kwake ni kwa ajili ya kutukingia sisi kifua na kutuepusha kwenye haya madhara ambayo yetupata. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Nadhani unaelewa vizuri kuhusu agano la kale. Kuhusu agano la kale. Ukitenda dhambi kulikuwa na adhabu zimeandikwa kabisa kwamba unatakiwa utendewe kitu gani. Lakini sasa Yesu alipokuja anasimama katikati kutoka kwenye lile tukio. Sasa wewe upati ile shida, bali ile shida anaipokea yeye. Kwa hiyo ndio maana katikati sasa kunatokea kitu kinaitwa neema, na kile neema ndani yake kimebeba kitu kinaitwa msamaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kupigwa kwake tumepona, kama ninavyokuelekeza tumepona mambo mengi sana. Lakini tukaona kitu cha pili, tunabebewa mizigo. Tukasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Lakini tukasoma pia na hiyo hiyo Isaya 53 mstari wa 4. Sasa kwa kusoma hapa mara moja ili tusichukue muda mrefu, nisome tu Isaya hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Utaisoma hata ukiwa nyumbani. Lakini Isaya ile ile 53 sasa nasoma mstari ule wa 4, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulizania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Kwa hiyo unaona sasa anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Manake yale ambayo ulitakiwa uyabebe wewe, yeye anayabeba. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ile shida ambayo ulitakiwa uipate wewe, yeye Yesu anaibeba kwa niaba yako. Lile tukio ambalo lilihitaji likupate wewe, Yesu analibeba kwa niaba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Kwa hiyo kwamba wewe sahihi kwa kuwepo kwake Yesu hutakiwi tena kusikitika. Mnanisikia vizuri? Wala kuhuzunika, kwa sababu yeye anachukua yale masikitiko, ile shida uliyokuwa nayo wewe anaibeba yeye. Na ndio maana anasema kisasi ni juu ya Bwana, yeye ndo atalipa. Ndio maana amekupa wewe nafasi kubwa ya kusamehe, ili yeye akupiganie yeye mwenyewe. Kama kuna shida yoyote aangaike mwenyewe. Ndio maana wewe ukinyamaza Mungu anaongea, lakini wewe ukiongea Mungu ananyamaza. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana akasema adui yako akikuomba maji mpe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Lakini pia akikuomba hata chakula fanyeje? Mpe. Lakini akamalizia kule mbele neno anasema amjui kwa kufanya hivyo mtampalia makaa ya moto. Tunaelewana vizuri? Maana kwa vile ambavyo anakutendea vibaya, lakini wewe unamlipa mema, unampalia makaa ya moto. Hayo makaa ya moto yanatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Hayo makaa ya moto yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Yeye ndo anajua namna gani sasa nimlipe huyu anayefanya hivi vibaya. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa una nafasi kubwa sana ya kubebewa kila kitu na Yesu. Shida, huzuni, magonjwa, mateso, yani hali yoyote ile ambayo inakutatiza kwenye maisha yako, wewe ni hatua moja tumpelekee Yesu. Yeye anajua nini atafanya, kwa sababu ndicho kilichomleta. Kwa hiyo hii ni tuliona ni manufaa ya pili, kwamba tunabebewa mizigo. Ndio maana saa hizi wao amesema samehe hata mara 70. Lakini ndani ya wewe kusamehe mara 70, naye yupo anaona huyo mtu amekukosea kwa wakati gani. Yeye anasema mimi nitalipa, kisasi ni juu yangu nami nitalipa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa hauna haja ya kuanza kupigana na maadui zako, zaidi sana mwambie tu Mungu pigana mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hauna haja ya kuanza kushindana na mtu saizi, lakini zaidi sana ni wewe kumwambia Mungu shindana naye. Maana anasema mimi nitakuwa mtesi wa wale wakutesao, lakini nitakuwa adui wa adui zako. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hutakiwi kutumia nguvu zako tena, bali wewe unatakiwa umpe Yesu. Kama ni kufedheheka, mwambie Yesu, huyu amenifedhehesha, naomba unipe amani, na ujue namna ya kumtengeneza au kumfundisha ili ajue anachokifanya ni kosa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu nimesema kitu kimoja, shetani anachojua ni kitu hiki. Ndio maana anazuia sana watu wasisikilize neno la Mungu. Watu hata wakisikiliza wasielewe. Hata wakisikiliza wasielewe. Kwa nini? Kwa sababu shetani akijua jambo fulani haujui, anakutesa sana. Akijua jambo fulani haujui, atakutesa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hujui. Kama nilipo hapa ule mfano asubuhi kwamba kitu ambacho kilimfanya Yesu amshinde shetani kule alikokuweko, alikokuwa amefunga siku 40 kule mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipunguzie mic. Kule ambako alikuwepo jangwani, kule mlimani. Kilichomfanya Yesu ashinde ni kwa sababu alikuwa na neno na alikuwa anaelewa. Kwa hiyo shetani alipokuja na lile neno anasema, ikiwa we ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Tunaelewana vizuri? Alikuwa anajua kabisa kwamba hii ni mtego na shetani hapa kuna kitu anakifanya ili anizuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa alikuwa nacho cha kumjibu. Nilisema hivi kitu kingine, kama usingefundishwa kwamba ukisema, ukikemea kwa jina la Yesu, hata kama ni ugonjwa ulikuwa umekushika unaondoka, au ni nguvu za giza zilikuwa zinakutatiza zinaondoka, usingejua kama ukifanya hivyo unapata matokeo gani, ungefanya? Usingefanya. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa hujui. Lakini kwa kujua kwako ndio maana unamsumbua shetani. Akitaka kufanya chochote unamkemea kwa jina la Yesu, na hilo jina linazo nguvu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kinachomuumiza ni wewe umejua. Ndio maana kipindi haujui kama jina la Yesu linafanya kazi gani, alikuwa anakutesa sana. Lakini saa hizi umejua. Unaona? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akijua jambo fulani wewe hauelewi. Yaani akijua tu wewe hauelewi, anachokifanya ni kukutesa katika lile jambo ambalo hujui, maana anajua hauna namna ya kujitatua. Na Mungu ameacha maagizo na yeye amesimama katika maagizo yake. Kila alichokisema ndo alikosimamia hapo. Ndio maana anasema yeye anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo kama mapepo yakija na wewe hautayakemea, na Mungu atakuangalia tu na utakaa nayo, kwa sababu hata wewe hukuyakemea. Kwa hiyo ukiyakemea yataondoka. Sasa na shetani anawinda elimu tu, usiwe na hiyo elimu, kwa sababu anajua utamzuia maeneo mengi sana. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sasa nataka hata ukienda ibadani usikie lakini usisikie. Sema nisikie lakini sisikie. Tunaelewana vizuri? Ndio maana Yesu alisema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Na ndicho anachofanya shetani. Anaziba usielewe kilichokuweko ndani ya hilo neno ni nini, na Mungu alikuwa ananifundisha kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Kama haujui manufaa yaliyoko ndani ya kazi ya msalaba, ile tu Yesu kufa msalabani kwa ajili yako, haujui alikufa kwa ajili ya nini na mimi ninanufaika kitu gani ndani ya kufa kwake msalabani, shetani anafurahi sana. Unabaki tu na alikufa msalabani kwa ajili yangu. Na Yesu anasema ni kweli nilikufa kwa ajili yako. Lakini unaelewa nini katika huko kufa kwangu? Unaelewa nini? Na shetani ndo anakaa hapo hapo. Hauelewi chochote, umekariri tu hilo neno na huelewi ni nini kipo. Ndio maana umekuwa mtu wa kila siku ni masikitiko, yani umekuwa mtu wa huzuni kila muda, wewe ni vilio vilio tu kila saa, ni kuonewa kila muda. Wakati yeye alikuja kuchukua hizo hali ili wewe uwe na amani. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kama maana yake akichukua masikitiko yako, akichukua huzuni zako, ujue kwamba wewe utabaki na amani, si ndio hivyo? Ndio maana yeye aliishi maisha ya shida ili wewe uwe na maisha ya raha. Sasa shetani anajua kabisa hujui. Ndio maana nimesema wengine wanaishi urokole ni umaskini kwa sababu hawajui haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Taijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Halo? Unaelewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anakubebea mizigo yako. Ndio maana anasema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawapumzisha, si ndio hivyo? Na mmelemewa na mizigo, leteni huku mimi nitawapumzisha. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapomfuata Yesu pia unaenda kubebewa mzigo wako, unampa yeye, wewe upumzike, sio? Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kama ulikuwa na mzigo labda ni wa ndoa inakusumbua sana, mwambie Yesu, mimi huu mzigo nimekuja kuutua kwako kama ulivyosema. Natua mimi, wewe utajua wewe na utua msalabani. Kwa hiyo utajua wewe unaupeleka wapi. Lakini mimi nimechoka na wewe ulisema nikija kwako unanipumzisha. Nataka nipumzike. Sitaki tena mimi vilio vilio, sijui ndoa zimefanya nini. Huu mzigo hebu beba wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe upumzike, si ndio hivyo? Na upumzike kwa jina la Yesu. Na upumzike kwa damu ya Yesu. Ubebewe mzigo na Yesu. Hivyo ndio vitu ambavyo shetani hataki. Hayo maneno unaweza ukawa unayasema kila siku. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini na wewe bado nao mzigo umebeba. Sasa unawaambia wenzako walete mizigo wapeleke kwa Yesu, na wewe ukiwa umeshaubeba mzigo, wewe hujapeleka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo peleka kwanza wa kwako, alafu ndio uje utuambie na sisi tupeleke. Tunatua wapi? Tuonyeshe unavyosema tupeleke, tuonyeshe pa kutua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata ungekuwa na shida kwenye kifua, moyo umebana, hasira zimejaa, jambo limekuumiza sana, huo tayari ni mzigo. Na kama uamini, moyo wako huwa unabeba mizigo. Na ukibeba mizigo huwa unalemewa, na ukilemewa unakuletea shida wewe. Mnayajua magonjwa ya moyo? Mnayajua? Magonjwa ya moyo yanatokana na mizigo inayobebwa na mtu kwenye moyo wake. Na nisikia vizuri? Chuki, fitina, usuda na nini? Yaani vitu mbalimbali vibaya vibaya, hasira. Kaa na hasira kwa muda mrefu kwenye moyo wako. Chuki kwa muda mrefu inakuwa ni mzigo ambao unautaabisha hadi mwili wako. Ndio unakuta mtu anapata vidonda vya tumbo, hawezi kula tena kwa sababu amelemewa na ule mzigo ulioko kwenye moyo wake. Sasa Yesu anasema lete, wewe upumzike. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kupeleka tu msalabani mzigo, kazi iendelee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa na unaelewa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae na mzigo wewe. Wewe sio kazi yako ya kubeba hayo. Ndio maana Yesu alikuja, alijua ukikaa wewe na mzigo unaweza ukafa. Namba 3 ambayo hatukuandika. Namba 3 ambayo hatukuandika, namba 3. Tunaokolewa. Umeona? Tunaokolewa. Tunaokolewa. Tunaokolewa.
Hiyo kazi ya msalaba inafanya kazi. Na hayo ndiyo manufaa. Tunaokolewa kwa kupitia msalaba tu, tunaokolewa. Nimesema ziko nyingi sana. Zingine inawezekana nisiziseme hapa. Kuna mmoja alitengeneza kitabu, aliandika 50 reason, 50 reason why Jesus died. Hallelujah. Anasema 50 reason why Jesus died. Manake sababu 50 kwa nini Yesu alikufa. Yeye akaziorodhesha pale hizo sababu zake 50. Kwa hiyo nimesema na mwingine naye anaweza. Sasa yeye alisema ni sababu kwa nini na nini, lakini mimi nazungumza manufaa. Unanufaika kitu gani? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ya tatu tunaokolewa. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaona kitu ambacho ninataka ukione hapo. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Akishazungumza ulimwengu, amezungumza watu walioko ndani ya ulimwengu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Watu walioko ndani ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema hakumtuma ili aangamize, bali alimtuma ili wale watu walioko mle waokolewe kwa kupitia yeye. Sasa tunaokolewa katika mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kwanza tunaokolewa na ghadhabu ya Mungu mwenyewe. Halo? Tunaokolewa na ghadhabu ya Mungu mwenyewe. Tunaokolewa na ghadhabu ya Mungu mwenyewe ambayo iko mbeleni, ambayo yeye mwenyewe ameiandaa. Niliwahi kuwafundisha kitu kimoja kwamba kilichokuwa kinatakiwa ni ulimwengu ulitakiwa uhukumiwe tena, kama ilivyokuwa kwa Nuhu ulitakiwa uhukumiwe tena. Yaani ingefutwa kama gharika ilivyopita, au moto ungeteketeza watu wote tena kwa sababu ya dhambi. Lakini Mungu akaona no, nitaua na wenye haki, wengine hawana makosa. Sasa nitatengeneza njia, sema njia, ili wale watakaoifuata wawe salama, lakini watakaokataa lazima wahukumiwe. Basi akamtoa mwanae wa pekee. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamtoa mwanae pekee ili iwe njia yako wewe ya kuokolewa. Sasa katika ile njia ya kuokolewa, hauokolewi tu siku ile ile ya mwisho, no. Unaanza saizi kuokolewa katika mambo mengi sana. Wengine wanaokolewa walitakiwa wafe, lakini Yesu amewaokoa, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine walikuwa na magonjwa ya muda mrefu, lakini Yesu amefanya nini? Amewaokoa. Wengine walikuwa maskini, Yesu amewaokoa katika umaskini. Wengine walikuwa ni watu waliokataliwa, lakini Yesu amewaokoa katika kukataliwa. Kwa hiyo unaokolewa katika mambo mengi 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 ambayo yalikuwa yanakufikisha mwisho sasa. Mwisho huo ambao ndio ulikuwa unakata tamaa kwamba sasa liwalo na liwe, kama nakufa sawa na baki sawa. Lakini Yesu akatokea mbele yako akakuokoa, kwa sababu ndiyo kazi aliyoijia. Na hayo ndio manufaa, kwamba yule aliyekaribia na kufa sasa Mungu anampa uhai tena. Unasikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule ambaye alikuwa amekata tamaa, Mungu anampa tumaini jipya. Wale ambao njia zao zilipotoka, Mungu anawapa njia iliyo njema, anawaokoa katika yale ambayo alikwenda kuwamaliza. Hata sasa anaokoa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengine wengi tu ambao wako huko, Mungu anaendelea kuwaokoa siku hadi siku, ambao shetani alikuwa anataka kuwaangamiza, lakini Mungu anapita kufanyeje? Kuwaokoa. Ndiyo kazi ya ulimwengu, uokolewe katika yeye. Mungu wetu aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Alafu nitakwambia kwa habari ya nitakwambia sasa kwa habari ya au niseme kwa habari ya vile ambavyo shetani sasa anafanya kwenye maisha yako. Unaona, alikuwa labda amefunga maisha yako na amechora mstari kwamba huyu mtu hapa hatakiwi kuvuka. Yaani maisha yako wewe yameishia ni maisha ya 100,000 mwisho. Yaani hutakiwi kuwa na hela zaidi ya 100,000. Hutakiwi kuwa na yani mafanikio, kama hata kama utafanya biashara kubwa kiasi gani, faida yako kubwa ya mwisho iwe ni 100,000, kwa sababu ndio kiwango ulichoandikiwa. Ukizidisha tu hapo unaanza kuumwa, unateswa na nini, mpaka ile hela inaisha, inarudi kwenye kiwango na wanamaliza tena ili uanze upya, ndio unakuta hali yako inatengamaa. Lakini hivi hivi haiwezekani, kwa sababu walishachora na walikuwekea mwisho. Tunaelewana vizuri? Hii iko hata kwa watoto, nilisema hata watoto shuleni. Yaani kuna maksi ambayo imeandikwa. Ile maksi iliyoandikwa imeandikwa kwamba ndio maksi ambayo unatakiwa upate masomo yako yote. Ukipata somo ambalo umepata sana, anatakiwa upate 30. Hilo ndio somo lilopata sana. Kwa sababu huyo mtoto naye wamesema hatutaki wasomi kwenye hiyo familia. Hatutaki wasomi. Kwa hiyo wameweka mpaka. Lakini wengine wana utaalamu wanaofanya. Wachawi utaalamu wa kufunga vifundo. Yaani wanafunga maisha yako kwa mida wanaitaka wenyewe. Maana kama wanayafunga kwamba huyu mtu atakuwa maskini miaka 5, kama ambavyo tulisikia na ushuhuda mwingine ule ambao ulikusikia. Miaka 5 anafunga vifundo 5 kwamba atakuwa maskini miaka 5. Anafunga mwaka wa kwanza, anafunga mwaka wa pili, anafunga na mwaka wa tatu, anafunga na mwaka wa nne, anafunga na wa tano. Kwa hiyo vile vifundo vinakuwa vimesemezwa na vimewekwa mahali. Kama hatopatikana mtu wa kufungua kwa maombi, maana havifungwi kikawaida, anafunga kichawi. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo kama hatapatikana mtu mwenye nguvu ya Mungu kufungua vile ambavyo wamemfunga, huyo mtu atakuwa masikini kwa miaka 5, na kama itapita hiyo miaka 5 ataenda tena atafunga vingine 5. Kwa hiyo maisha yako wewe yanakuwa ni ya umasikini tu, kwa sababu kuna mtu anafanya kazi ya kukurogelezea wewe usifanyeje, usibadilike, maisha yako yasibadilike. Yani wewe uage maskini tu hivyo hivyo, yani wewe mtu akuteseka kwa kile walichosemezea kwenye ulimwengu wa roho. Mnanisikia ninachosema eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu anakuokoa pia katika hayo. Ndiyo neema ambayo Yesu anaiachilia hata kwa watumishi wake ili watu waweze kuwa huru. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wamewekewa limiti, hawataki kufuga. Na wanatakiwa wafuge kwa kiwango fulani tu, hawataki kuzidisha kile kiwango ambacho alitakiwa azidi, wao wamezuia kwamba hapana, haitakiwi. Ukifuga mwisho hapa, wakifika kuku 20 wanatosha sana, hutakiwi kuongeza. Akiongezeka mmoja anakufa. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu wa 20 mwisho, huwezi kupata mifugo zaidi ya hapo, kwa sababu wameandika na wamechora mstari au wamefunga kwamba hutakiwi kuvuka hapo. Yani hapo ulipoishia ndi hapo hapo panatakiwa uishie, yani hautakiwi kuzidi hapo. Ndio kazi wachawi wanafanya kama hauamini. Unanisikia ninachosema? Haleluya. Haleluya. Na haijalishi kama umeokoka, lakini walikuwa wamekufunga, na kama utapata mtu wa kushughulikia hicho kipengele na akakuombea, utabaki na hali yako, tunabaki na jina la Yesu, lakini hamna maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana utumishi au kuokoka au kumtumikia Mungu au kumwamini Yesu kunahitaji uelewa. Mnanisikia vizuri? Niliwahi kuwafundisha hata tu ukienda upande wa Ibilisi na kwenyewe kunahitaji uelewa kule, na kwenyewe hawakurupuki. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kila kipengele kinahitaji uwe na uelewa. Na namfuata Yesu na nataka kumtumikia na nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini kaa tulia, ujifunze, umuelewe Yesu na vile anavyotaka. Tunaelewana vizuri? Alafu ujue kuna faida gani, kuna manufaa gani. Ndio kama hivi sasa unanufaika ukiwa na Yesu, unaweza fungua hivyo vifundo walivyofunga kwamba usifanikiwe na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Umeona neema hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Chochote wachawi waliroga Yaani ukiwa na Yesu hawalogi tena, hicho kinaachia, kipende kisipende. Kwa sababu wewe umepata uelewa katika kile walichokifanya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatafanya nini? Yatakavyokujia, kwa sababu umemjua Mungu. Kwa hiyo mema mengine hayawezi kuja kwa sababu hujamjua Mungu na hujaelewa kazi yake. Kwa hiyo umemweka tu Yesu ni wa kulinda tu chakula unachokula na unapolala. Ndio elimu ulionayo. Mengine haujui. Kwa hiyo ukifanya maombi, tunayojua kwenye maisha yako maombi makubwa sana ni maombi ya kuombea chakula na maombi ya kwenda kulala, Mungu akulinde na wachawi. Kwa hiyo ndio maombi yako makubwa sana, kwa sababu ndio uelewa ulio nao na akili yako ndio imeishia hapo. Sasa hauwezi kuomba zaidi na uelewa wako, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kama wakizungumza habari ya kusema tunataka tuombee watu warejeshewe nyota zao, wewe unaona hawa ni Wafrimasoni. Wanaanza kuzungumza habari za kurejeshewa nyota. Nyota ni kitu gani? Kwa sababu wewe uelewa wako uliishia maombi maeneo mawili, chakula na kulala, wachawi wasikuminye basi. Hapo ndio ulipoishia. Sasa hivi vingine kwako ni msamiati. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka ninachosema? Haleluya. Hii tunasema njoo tuombee watu labda waliofungwa kiuchumi na nini, unaona kama ni hawa watu ni hawaelewi wanachokisema. Unaona kama ni watu ambao wamepoteza muda au ni watu ambao wanasema vitu ambavyo havipo. Ni kwa nini? Kwa sababu uelewa wako ulipoishia. Na ndio maana hayawezi kuja mema mengine zaidi ya ulipoelewa. La sivyo Mungu akikupenda zaidi anaachilia neema ya wewe kujifunza. Na kama ni jeuri hutaki kujifunza, pia Mungu ananyamaza. Utakuwa unaenda kanisani kila siku, unarudi kama ulivyo. Sasa unakutana na watu wengi sana wanasema, mtumishi, mimi nasali tu ila sijaokoka. Sasa sijaelewa sheria ya kwanza ya kumwabudu Mungu uliyemfuata, anasema lazima uokoke. Huyo ndio Yesu ambaye anaabudiwa popote na madhehebu yote, si ndio hivyo? Sasa huwezi kumwabudu Yesu na haujaokoka. Mimi ndio ninakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio kipaumbele chake cha kwanza. Ili akutambue lazima ukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hicho ndo cha kwanza. First stage. Yaani katika yote. Kwa hiyo hata kama unaenda kanisani umemkiri. Sasa usiseme tu naenda na sali tu ila sijaokoka. Ipo. Mnanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au unasema naenda tu kuzimu, sio mchawi mimi. Watakutesa sana. Na huko kuzimu watakutesa kwa sababu muda mwingine wao wanahangaika kutafuta nyama. Sasa kama umejipeleka na hauna kibali na haueleweki umefuata nini, kwa sasa hizi ndio mboga tunazozitafuta. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu unajipeleka na hauelewi chochote unachokifanya. Na hujui Mungu huyu anamwabudu kwa namna gani, na kuna madhara gani kama hautamwabudu anavyotaka, na kuna faida gani kama ukimwabudu anavyotaka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kuna msemo unasema waitwao ni wengi lakini wateule ni wachache. Wengine wako tu wanasindikiza wenzao, yani wanasindikiza wenzako tu. Kwa sababu huelewi kitu. Naenda kama nyumbu. Yaani unakokimbilia, yani unachokifanya asubuhi nzima, sasa umeshinda wapi? Nimeshinda kanisani. Mlikuwa na nini? Tulikuwa na ibada sijui ya nini nini. Katika hiyo ibada umenufaika vitu gani? Magonjwa uko nayo, shida uko nayo, mateso uko nayo, kirudi nyumbani usiku haulali. Shida iko pale pale na ulienda kumwabudu Mungu, na anasema walio wangu watakanyaga nge na nyoka. Sasa wewe sijui unakanyaga nini? Matope. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Na unamuelewa Mungu, sio? Haleluya. Kwa hiyo ukimwamini Yesu, kinachotakiwa uokolewe sasa. Ufanyeje? Uokolewe kwenye mambo hayo yote ambayo yanakutatiza, yanakupa shida, upate kitu kinaitwa wokovu katika hayo yote. Uokolewe yote. Mungu akuepushe na mabaya, akuepushe na vitu ambavyo sio vyema, akuokoe na mazingira mabaya ambayo yalikuwa yanalenga kukumaliza, akuokoe na shida na umaskini na vitu mbalimbali. Hiyo ndiyo Yesu tunayemsema. Huyo ndo alikufa msalabani, anasema alikuwa maskini Ijapokuwa alikuwa tajiri, kwa umaskini wake wewe uwe tajiri. Unaona mambo hayo. Alafu leo unasema takiwa uwe maskini. Haina shida. Ni wewe unataka, lakini sio mimi. Sema amina. Nimalizie hii ya nne. Tunafutiwa hati ya mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunafutiwa hati ya mashtaka. Sasa hapa utahitaji kuwa na utulivu na kuelewa vizuri zaidi. Ndio maana nimesema shetani anapambana na mtu kwenye kuelewa. Yaani atakachokinzana na wewe tu usielewe. Bora usikilize lakini usielewe. Na ndio maana hata ukitoka nje tu anakuwahi kuchukua kile ulichojifunza ili usio kumsumbua nacho. Maana nguvu ya wokovu, nguvu ya kumwamini Yesu, nguvu ya kutembea na wokovu, nguvu ya kumdhibiti shetani iko kwenye neno la Mungu. Na nisikia? Yaani tu haya maombi yako unayoomba yawe powerful. Lazima uwe unaelewa neno linasemaje na una haki gani kwa huyo Mungu uliyemfuata. Tunafutiwa hati ya mashtaka. Hiyo ni pointi ya 4. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Anasema, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka tu mstari huo wa 14. Naona ndio unanoga zaidi. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona kuna vitu hapo shetani anabana pia usivione. Huwa shetani anatengeneza kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Biblia inasema kwamba ole ya ulimwengu kwa kuwa mshtaki wenu amekuja duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo. Ngoja nayo tuisome kwanza. Nione hapa. Kitabu cha Ufunuo kama nitapakumbuka ili tuweze kuyaweka vizuri haya. Tuweke vizuri hapa ili tuweze kuelewa wote kwa pamoja. Mstari wa Ufunuo 12 mstari wa 10. Ufunuo 12 mstari wa 10. Ufunuo 12 mstari wa 10 anasema, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Haleluya. Sijui kama umeelewa au nirudie kusoma. Ngoja nirudie tena. Nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kazi moja ya shetani anaifanya ni kukushtaki wewe kwa Mungu. Sasa Kuna kitu hapa ambacho shetani kilikuwa kinampa nguvu sana ya kutushikilia. Ni hati ya mashtaka ambayo ni baina ya sisi na Mungu mwenyewe. Yaani Adam na Eva, uadui uliokuwa katikati yake na Mungu, yao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile ambacho walikosea, oh Jesus, muda unakimbia sana. Kile ambacho walikikosea kina Adamu na Eva kilitengeneza mashtaka. Shetani alikitumia kutengeneza mashtaka ambayo yale mashtaka saa yote yalikuwa yanatunyima nguvu sisi ya kusogea mbele za Mungu. Na nisikia vizuri? Yaani tulikuwa hatuna wepesi wa kwenda mbele za Mungu kusema chochote, kwa sababu tulikuwa tunashtakiwa na shetani kwenye lile kosa ambalo tulilifanya. Kwa hiyo hilo lilikuwa linampa kiburi shetani cha kutusumbua. Sasa Yesu alichokifanya, ikabidi aingilie kati. Na nisikie vizuri, kuondoa ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwepo ikaweka uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Ule uadui aliuondoa. Sema aliuondoa. Sema aliuondoa. Ili sasa katikati yetu kusiwe na uadui tena, kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana unayo neema kubwa sana, na hii neema ulionayo ni kwa sababu saa zote Yesu yupo katikati yako kuondoa yale mashtaka. Yesu alipokufa msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zako zote. Yaani mtu yule ambaye bado saa hii hajaokoka, ila Yesu alikufa kwa ajili yake. Na yule ambaye saa hii Yesu haja, yani yeye yule mtu bado hajazaliwa, lakini Yesu alikufa kwa ajili yake. Na yule atakayezaliwa na yule atakayezaliwa, Yesu alikufa kwa ajili yake. Na nielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa pale katikati pameondoa uadui wa wewe kuweza kufika mbele za Mungu kwa ile neema iliyo kuu kabisa. Ukikosea ukaomba toba, saa hiyo hiyo Mungu anakusamehe. Hamjanielewa nasema hivi? Nisikilize. Uadui uliokuwepo mara ya kwanza, au ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa inatusumbua, ni kwamba ukitaka kuomba rehema lazima atafutwe Musa au Haruni yuko wapi, na apelekewe sadaka zilizo nyingi sana, na kama hazijatosha kadri ya Mungu alivyoagiza hakuna msamaha. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na ugumu mpaka ukamfikia Mungu. Kwa hiyo kama kuna dhambi umetenda imeanza kukutafuna, itakutafuna mpaka ukaja kumpata Haruni, sio leo. Na kama ana watu wengi wa kuwahudumia inakuwaje? Kwa hiyo wewe utaendelea kuteketea na ile dhambi uliyoifanya mpaka Mungu akakubali rehema yako, ndo ile shida uliyoipata kufuatana na ile dhambi inaondoka ukimpata Haruni. Lakini usipompata shida inaendelea kukaa. Kwa hiyo utafute namna nyingine, haipo, ni ile ile. Na shetani anasema, Haruni hakumuombea huyu, kwa hiyo muache tu niendelee kumtesa. Kwa hiyo nafasi ya kikuhani yani ilikuwa kwa mtu ambaye Mungu mwenyewe amemchagua, na huyo ndio awaombee watu wote ambao watakuwa wanasogea wakikosea. Kwa hiyo shetani alikuwa amebana hapo. Sasa Yesu akaondoa hicho kipengele. Ndio maana saa hii wewe mwenyewe unaweza kumwambia Yesu, ninaomba unirehemu, na akakusamehe. Na nisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu shetani hawezi kusimama tena. Yesu alishakaa pale katikati baina yako na Mungu, kwamba sisi tunakuwa marafiki sasa. Mimi na Mungu tunakuwa na nini? Ni marafiki. Kwa hiyo tunaweza kusikilizana, tunaweza kuongea. Haijalishi ni Haruni yupo au hayupo. Mimi mwenyewe naweza nikawa Haruni. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukawa Haruni. Ndio maana akasema nikawanunua kuwafanya makuhani na ufalme na wanamiliki juu ya nchi. Ukipewa juu ya nchi, ukipewa nafasi tu ya ukuhani, tayari umepewa urafiki kati yako wewe na Mungu. Maana mnaweza mkasikilizana na mkaongea. Na kitakachokupa kibali wewe usogee mbele za Mungu ni sadaka moja tu ya damu ya Yesu, ambayo ile ni sadaka inapita sadaka zote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile ndio inayokupa kibali wewe cha kusogea mbele za Mungu. Ndio maana unaweza ukaomba mwenyewe ukapata majibu. Sasa neema hii ndio ambayo watu hawataki kuitumia vizuri.
Na hati za mashtaka shetani zote akiziinua, damu ya Yesu inafuta. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ukikosea shetani akisema amekosea, atakachokuwa na nguvu nacho shetani hukutubu. Ukitubu damu ya Yesu ipo kazini. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu saa hiyo hiyo damu ya Yesu ipo kazini kufuta hizo hati za mashtaka. Na shetani atakusumbua tu usitubu. Ndio maana nilisema ukikosea, ukiweza kurudi mbele za Mungu kwa unyenyekevu kusema Mungu nisamee, pia mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa nimeweza kutubu. Kwa sababu vita ya wewe kurudi mbele za Mungu si mchezo. Kwa sababu shetani anafahamu kwamba hii ilikuwa ni fursa kwangu, huyu mtu asingetubu. Sasa ametubu, na Mungu ni mwingi wa rehema, anasamehe. Na akiangalia rehema ile, haangalii wewe, anaangalia kazi ya msalaba. Wewe unapata manufaa ya kusamehewa na kufutiwa yale mashtaka. Si mnamkumbuka Ayubu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Shetani anamshtaki kwamba amemzingira sana. Lakini Mungu anasema no, huyo ni mkamilifu. Lakini Mungu akamwambia jaribisha kama unataka kuona. Kwa hiyo kuna muda shetani anaweza sema chochote mbele za Mungu kwa ajili yako. Ndio maana unahitaji kuwa na rehema mara nyingi kwa ajili ya kujitakasa. Anasema na msafi azidi kufanyeje? Kujitakasa. Hiyo uendelee kuwa msafi zaidi. Anayejitakasa azidi kujitakasa. Yaani wewe endelea tu kujitakasa. Kwa sababu sasa umewaza vibaya, shetani alishasikia, anapeleka mbele za Mungu ili apate namna tu ya kukuzuru. Na wewe unaposema Mungu naomba unisamehe, na Mungu anasema hawezi kushindana na mwanadamu ambaye saa zote mawazo yake ni maovu. Yaani muda wote anawaza dhambi. Sasa Mungu sasa siwezi kushindana naye, na hilo analijua. Ndio maana ukikosea muda mwingine anakusamehe, anajua umekosea, lakini shetani atakusumbua tu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa? Unaona faida hizo sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunasema wokovu ni raha, ila kama uelewi ni utumwa. Kama uelewi ni nini? Ni utumwa. Ila kama unaelewa ni raha. Ni raha sana. Kwa sababu shetani atakufanyia tu vitu vingine akutengenezee uzito. Kwa mfano kuomba, kuna watu yaani atatengeneza uone kitu cha kuomba ni kigumu sana na uone ni kizito, kwa sababu anakuwekea kama kiwe kama mzigo. Alafu wewe ujisikie vibaya, uone kama swala la kuomba ni gumu na linakuchosha, hivyo usiombe, na shetani apate nafasi ya kusumbua. Ndio maana vita yake kubwa na wewe ni kukuzuia tu usiombe. Maana katika kuomba utaomba rehema, utamwambia Mungu nisamehe, na Mungu atakusamehe, atarudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana ukikosea hataki uombe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anahangaika shetani kutengeneza kila siku mafundisho ya uongo ili aendelee kuwapotosha watu washike vitu vya uongo visiwasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, umeshakuwa na dini yako na umeshakuwa na viongozi wako, lakini shida bado uko nazo, na ile wamekufundisha haina matokeo. Unaendelea kushika cha nini? Yaani kile ulichofundishwa na kiongozi wako umekiweka kwenye majaribio na hakijafanya kazi, unakishika cha nini? Si unakiacha? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wokovu kama Yesu hafanyi chochote kwenye maisha yako ni utumwa. Kama hata ukiomba Yesu hajibu ni utumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni utumwa. Hakuna kitu Yesu anafanya, hakuna.